Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nani kama mama? Kina baba oye! Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, ukiwa pia mjumbe wa Kamati Kuu, Halmashauri Kuu ya Taifa, viongozi wa meza kuu nyote mliopo, kina mama na kina baba, wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Makamo, viongozi, wajumbe wa NEC wote wameshakuja, wameshasema. Mimi kama kamisa wako Mheshimiwa, niendelee kukuahidi kwamba yale mambo mazuri yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, yale mambo mazuri anayofanya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa 5G plus speed, yale mambo ambayo mnayafanya nyinyi kama wasaidizi wake, sisi kama wasaidizi wenu tutaendelea kuyasimamia kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Na mheshimiwa, nataka nikwambie Mpendae pana umuhimu wake pia. Mpendae hapa mheshimiwa mbunge na mwakilishi huyu pamoja na madiwani hao nimekuwa nao karibu sana, kama vile nilivyotoka kwa kaka Pondeza kule. Kwa kweli mambo yetu haya yanakwenda vizuri, sisi tunasimamia, na ndiyo maana tulikubali kumuomba Mheshimiwa Rais, na wewe shahidi, tumpe heshima mzee wetu hapa, mzee Turki kwenye shule. Wanafanya mambo makubwa vijana wa mkuu. Nikuahidi tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Na mheshimiwa, sio siri, kwenye mkoa wetu huu wa Mjini Magharibi, hasa huku mjini, naona kama Mpendae kama ilani ishamaliza maliza hivi. Sasa naomba tu mheshimiwa, kwa heshima kubwa nitoe salamu. Kama kuna watu wana roho ya Ramadhani kusubiri muhogo mbata wakusanye hata kama hawavili, si mkoa wa Mjini Magharibi hii. Tukifika wakati, kazi yangu moja tu, maana sikia wamezoea vurugu. Uchaguzi ukifika, kwanza tunaanza na daftari, watakwenda watu kwa salama na amani na hataguswa mtu shati. Tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda, lakini tukifika huo uchaguzi ndo tunamaliza wasalamu. Mheshimiwa, mie nimepokea majimbo haya ya mkoa wa Mjini na Magharibi ya Mjini na Magharibi yake, 100% ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Itakuwa ajabu kubwa kwamba mie naondoka hapa halafu kesho Mungu akaniulize jimbo moja eti nimepeleka kwa rafiki mawe. Au TTCL waambieni. Hao TTCL waambieni. Wanadhani kuwatukana viongozi wetu wa kitaifa ni jambo la tija kwao. Mheshimiwa, uvumilivu una mwisho. Nimekaa kwa muda mrefu, nimevaa kanzu ya msikitini na kanzu na shati, lakini kuendelea kuwatukana viongozi pasina sababu, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, sitavumilia kwa sababu sheria inanilinda kuhakikisha kwamba tunawasimamia viongozi wetu. Waendelee kuchapa kazi, tupelekee salamu hizo, waendelee kuchapa kazi. Na Mpendae ni jimbo ambalo tumewarithisha dhahabu, imekuja Mpendae. Hili ni jimbo la Mheshimiwa Rais. Sasa hatutakubali hata kidogo kwamba Mpendae kupita watu wakanusanusa hivi, wafanye kazi nyingine. Safari hii waseme tu, wametafuta sababu hawazioni. Sasa kakaangu Manzi kaja akasema kwamba ile saa 4 bado itakuwa tumechelewa, basi itatokea na ataona kama haitafika saa 2:30. Hapa tunahesabu kura. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa, tupelekee salamu, tutaleta mashirikiano mazuri zaidi kwenye majimbo yetu yote 9 ya mkoa huu na majimbo 10 yaliyoko kule, kuhakikisha kwamba tunawalipa yale mema mlioyafanya wakati huu wa kipindi kifupi na hicho kijacho.